Mtazamaji, kinara wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua ameweza kuachwa nje huku taarifa zikichipuka kuhusiana na nyadhifa kubwa ambazo ataweza kupatiwa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kabla ama baada ya mazungumzo ya makubaliano na William Ruto. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee. Leo ripoti zimeibuka kuwa kuna viongozi wawili pekee wa Azimio ambao wanatazamiwa kufaidika na mapendekezo ya Rais William Ruto ambayo ameweza kuyatoa. Kulingana na viwango vya kawaida vya kidijitali, viongozi hawa wawili ni kinara wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Odinga na kiongozi wa chama cha Wiper Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Ripoti hizi zinasema kwamba Raila Odinga atanufaika na kazi ya kimataifa ambayo serikali itaweza kumpatia. Kwa upande mwingine, Kalonzo Musyoka ambaye ni mtu wa pili mwenye nguvu katika Azimio anaenda kufaidika na afisi ya kiongozi rasmi wa upinzani ambayo Azimio amekubali kwa wingi kumpa. Hata hivyo, nikirejelea taarifa hiyo iliyochapishwa na Standard Digital, Azimio la Umoja One Kenya leader Raila Odinga and Wiper leader Kalonzo Musyoka are poised to benefit from a proposal fronted by Kenya Kwanza aimed at restoring political stability. Hata hivyo, Martha Karua hajaonekana kutajwa popote, huku hii ikiwa ni hasara kubwa kwake yeye. Hii imemwacha Martha Karua na viongozi wengine wakuu wa Azimio akiwemo Eugene Wamalwa na Peter Munya nje. Mapendekezo haya yanatolewa na Kenya Kwanza ili kutoa nafasi kwa Rais William Ruto kutawala. Kwa upande mwingine, mazungumzo yanapangwa kwanza kabla ya mwisho wa wiki ijayo. Mtazamaji, maoni yako ni yapi? Bonyeza alama ya like na usubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti.